Bwana mkandarasi, kama unaopata kuona eneo lote hili mimi ni la kwangu. Sawa eh? Kwa hiyo kama tulivyopata kuongea hapo awali, nahitaji unijengee. Sawa eh? Niseme kwamba nafikiri kwamba sijui utakuwa unafahamu eneo lile na inahitaji niweke nini. Sawa eh? Sawa. Ila pamoja na yote na milioni
3.
Milioni
Tata.
Naomba unisaidie mkandarasi.
Umesema yani kutoka hapa mpaka hapa.
Namaanisha
Na ili pia eneo lako hili silipo ndani ya eneo. Sawa. Sasa sawa. Yaani kitaalamu tunasema ya kwamba eneo lako ni kuanzia hapo wewe uliposimama mpaka kuja huku. Niweze kusema ya kwamba katika vijana ambao umeamua kujipambania maisha yako na kuwa na msimamo na maisha yako ni wewe, kwa sababu kuna vijana mengine ina miaka 35 mpaka 40, lakini bado tu yamepanga chumba kimoja, yanalala chini, hayajaoa, hayana maisha yoyote, yapo yapo tu kama maumbwa, yani hayaeleweki. Mimi vijana kama unaochukia sana sana.
Sawa sawa.
Wewe kijana, yani umekuwa ni mtu ambaye mfano wa kuigwa. I say hongera sana.
Asante sana. Asante sana kiongozi. Shukrani.
Yani natamani hata nijambe kwa hiki ninachokizungumza kinatoka moyoni.
Usifikie huko bwana.
Au nijambe?
Hapana. Usifikie huko bwana ndugu yangu.
Sasa hichi kiwanja chako ili tujenge nyumba nzuri lazima tuweke swimming pool.
Swimming pool?
Alafu tunachukua mademu tunawaweka katika swimming pool.
Mademu tena?
Wenye mishundu ile.
Sasa mkandarasi, ukisema hivyo unakosea, kwa sababu mimi nataka nyumba hapa, nyumba kama nyumba.
Sasa nyumba yako lazima tuijenge hivyo. Unabishana na mimi? Unabishana na mimi? Acha usenge bwana, tulia. Nini? Mimi ndo mkandarasi. Mimi ndo nafanya maamuzi.
Okay, basi hamna shida. Hamna neno.
Kwa hiyo umeona pale? Kule unajua tunaweka nini kule? Tuweke kiwanja cha ndege. Ndege zinazotoka Canada, Marekani zinakuja kupaki hapa. Sawa? Sijui umenielewa? Tulia. Umekutana na mkandarasi wa kimataifa, tulia. Nini?
Inabidi nikubali mkandarasi, hamna shida. Hamna shida mkandarasi.
Tufanye hivyo ili tuweze kuendana na hali ya maisha. Unatakiwa uwe wa kisasa katika nyumba yako, uwe na vitu hivyo. Sawa?
Sawa mkandarasi.
Sasa katika hiyo hela uliosema, naomba 55,500 na chupa Keivanti ili niweze kujenga nyumba.